Kilio. Mchana jua langu, usiku mvua yangu, machozi yangu yamekuwa maji ya kunywa. Nazunguka mimi nikilia, ni nani wa kunifuta machozi? Magoti yanauma, kichwa kinauma,
Yes, anaitwa Josia Mollel, wimbo unaitwa Wa Kunifariji, moja kati ya wimbo ambao kwa sasa unafanya vizuri kweli kweli, na wimbo ambao mpaka hivi sasa pia una mwezi mmoja tu tangu ulipotoka na una watazamaji zaidi ya 8,000 kwenye mtandao wa YouTube. Ukienda huko ukimtafuta kama Josia Mollel utampata huko. Karibu sana kwenye The Lit. Mara baada ya kupata exclusive interview kutoka kwake Alfred Mwana wa Sindani akiwa na Jacob, akiwa na Jacob pia. Na shukuru sana kwa wakati huu, ni wakati wa kuyafahamu yale ambayo anayo Josia Mollel, na hii leo niko naye hapa mubashara katika kipindi hiki cha The Lit kwa ajili ya kufahamu mengi sana kutoka kwake. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Yesu asifiwe sana.
Nimefurahi kukuona na kumbuka mara ya mwisho ulikuja hapa ukiwa unamsindikiza mtu.
Ah, yeah, kabisa.
Ilikuwa karibia ni mwaka 2020.
Yeah, 2020. Yes.
2020 ulikuja tu kwa ajili ya kumsindikiza mtu, lakini hukufanikiwa kuingia ndani kwa ajili ya kufanya interview. Lakini hii leo imekuwa ni exclusive, hatimaye wote tuko wote hapa hii leo kwa ajili ya kufahamu pia mengi kutoka kwako.
Ndio.
Tunatoka kutazama kazi yako inaitwa Wanifariji.
Yeah, wa kunifariji.
Dress code za mule ndani nimezielewa. Kuna ile nyingine umevaa kama kilemba fulani hivi afu na joho fulani jeupe hivi, lakini nyingine ikiwa umevaa nguo fulani hivi zimechoka choka nini.
Yeah, yeah.
Hebu tuambie kwanza, Josia Mollel ni nani huyu, na lakini pia kazi hii ya muziki wa Injili au huduma kweli hii lini umeianza, kwa yule ambaye hakufahamu kwa kina kidogo.
Kwa majina yangu naitwa Josia Mollel, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma nimeanza muda kidogo, lakini hapo nyuma tuseme nilikuwa bado sijaelewa. Unajua unaweza ukawa yeah, unaweza ukawa unaimba tangu mdogo, lakini usijue unaimba kwa sababu gani.
Kwa bado unajitafuta.
Lakini tangu nimeelewa kwamba nafanya nini ni miaka 5 sasa.
Miaka 5.
Yeah.
Miaka 5 huko ndani ya game.
Yeah.
Yani hapo umeshuhudia mambo mengi sana, ushakwepa baadhi ya mishale pia.
Yeah.
Ujue kwa kawaida pia imekuwa ni vigumu sana kwa watu wanasema watu wa kutoka kanda kaskazini huko. Mara chache sana kuwaona wanajiingiza kwenye muziki. Mara nyingi sana tumeshuhudia watu design nyie tuwaone kwenye biashara sana sana. Nyinyi ni watu wa pesa, wa kutoka kaskazini huko. Ikawaje ukaja ukajikuta yani umeingia kwenye muziki, tena muziki wa Injili? Nyumbani kwenu kuna yote mwenye chembe chembe hizo au kuna ushawishi gani uliopata?
Kilichonifanya nikaingia kwenye muziki, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo kwanza, tuanzie hapo. Kuzaliwa kwenye familia ya Kikristo, unajua unazaliwa kwenye familia ya Kikristo lakini ukawa hujaokoka. Yaani ukawa tu umezaliwa kwenye familia lakini ukawa mwenyewe uko jinsi ulivyo mwenyewe, uko kivyako vyako.
Yaani uko kivyako vyako tu.
Lakini nilipookoka nikawa nasikia sasa shauku ya kuimba, nikawa na yani kwenye Sunday school nikaanza, lakini baadaye nikaja nikawa naimba. Namshukuru Mungu kwa sababu kumtumikia Mungu haiangalii kwamba kabila fulani tu ndio huwa linamtumikia Mungu au watu aina fulani ndio huwa wanamtumikia Mungu.
Kuna faida.
Kumtumikia Mungu ni kwa kila mwenye pumzi, si ndio? Kwa hiyo namshukuru Mungu niko hivi ndo kama nilivyo hivi leo. Yeah.
Sawa, tumetoka kutazama moja kati ya kazi yako hii na imetoka mwezi mmoja tu uliopita, Wanifariji. Moja kati ya kazi ambayo imefanyika katika ubora wake pia. Tuambie kwa yule ambaye ameitazama muda si mrefu, lakini kwa huyu ambaye anafuatilia hivi sasa exclusive interview ndani ya kipindi hiki cha The Lit. Wanifariji. Kwa nini Wanifariji? Ulikuwa unataka nini ufikishe kwa yule ambaye akipata kusikiliza kazi hii Inaweza ikamfanya ikamkuza imani yake au inaweza ikamfanya akasahau mambo ambayo yuko nayo kwa wakati huo kwa sababu tu amemsikiza Josia Mollel.
Unajua kwenye maisha unaweza ukapitia kwenye hali fulani, lakini katika hali ile unayopitia ukakosa mfariji. Ukiangalia pembeni hakuna anayekufariji, ukiangalia huko hamna anayekufariji. Pengine yuko anayekufariji lakini ila uongo na kweli. Lakini yupo mfariji pekee ambao ni Yesu peke yake, ambao anakufariji na unasahau machungu yote kabisa. Kwa hiyo ndio maana nileta ule ujumbe wa kwamba nani anifariji. Lakini nikagundua kwamba Yesu peke yake ndiye anaweza kukufariji. Mwanadamu anaweza kukufariji leo na kisha akachoka kukufariji kwamba wewe tunamfariji tu kila siku, tunamfariji kila siku. Unajua hata Ayubu mwenyewe alikuwa anafarijiwa kila siku, lakini baadaye watu wakalikata tamaa kumfariji kabisa, ikiwemo mke wake alimwambia mshukuru tu Mungu alafu ukafe, si ndio? Lakini Mungu peke yake anaweza kukufariji siku zote na asichoke kukufariji. Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo umezungumza, sijajua wakati unapata idea ulikuwa uko katika mazingira gani? Yaani nyuma hiyo idea wanifariji, kuna mazingira yoyote ambayo yalikusukuma ukafanya kwamba uingie studio na ukaandika au ukarekodi wimbo huu wanifariji?
Naweza kusema ile nilibeba tu uhalisia wa mtu fulani, lakini sio kama mimi nilikuwa napitia ile hali.
Yani uliangalia tu mazingira ambayo siku zote
Lakini niliangalia mazingira, unajua niliangalia mazingira ya watu wanaopitia. Nikajua kabisa kwamba kuna mtu anaweza akapitia sehemu ikawa amekosa kabisa kumfariji na akakata tamaa, lakini anaposikia hii nyimbo ambayo nilikuwa naitengeneza muda huo atapata.